Yes, mambo vipi mtazamaji, na karibu tena kwenye chaneli yetu. Ni siku nyingine na siku ya leo tutakwenda kujuzana wachezaji ambao wanategemewa kuachwa na Yanga katika dirisha hili kubwa la usajili. Kwa lugha moja ambayo tumezoea ni kwamba wanapewa thank you. Sasa cha msingi ni wewe kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuhakikisha unakuwa kwanza kupata taarifa zetu. Klabu ya Yanga inatarajia kuweka wazi orodha ya wachezaji ambao itaachana nao mmoja baada ya mwingine kuanzia Jumatatu hii Julai mosi 2024. Sababu ya kwanza kabisa ya klabu kuachana na wachezaji hao ni kiwango duni na mengine ni masuala ya kiufundi. Na mchezaji namba 1 ambaye anatajwa kuachana na klabu ya Yanga huyu ni Metacha Mnata ambaye tumeona mwishoni mwa msimu hatukuweza kuona karibia mechi kadhaa, hatukumuona Metacha Mnata. Hivi kinachotegemewa tu ni kutangazwa rasmi kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi cha msimu mpya. Lakini mchezaji mwingine ni Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa ambaye amepokea ofa kutoka klabu nyingine nje ya Tanzania na hivyo tayari ameshapatikana mbadala wake rasmi, atakwenda kuondoka katika kikosi hicho, hivyo atapewa pia thank you. Lakini mchezaji namba 3 huyu ni Zawadi Mauya. Zawadi Mauya huyu ni mchezaji ambaye atatangazwa rasmi pia kwamba anaachana na Yanga msimu huu, so tegemea kuiona thank you yake kuanzia Jumatatu hii. Na mchezaji namba 4 huyu ni Skudu Makudubela. Skudu Makudubela anakwenda kuachana na Yanga rasmi kuanzia Jumatatu hii, na hivyo nafasi ya kureplace atapatikana mchezaji mwingine wa kimataifa. Na Skudu anaondoka kwa sababu ya kutokuonyesha kiwango kizuri katika msimu aliyosajiliwa Yanga. Hivyo ni mchezaji namba 4 ambaye atapewa thank you. Na mchezaji namba 5 huyu ni Dennis Nkane ambaye pia atapewa thank you hivi karibuni. Na licha ya kupewa thank you sio kwamba ana kiwango kibaya, tunafahamu huyu ni last born wa Yanga, hivyo Yanga inakwenda kumtoa kwa mkopo kwenda katika timu jirani ya hapa hapa nchini Tanzania. So endelea kusalia hapa, utapata updates zote kuhusiana na mchezaji huyu Dennis Nkane. Mchezaji wa sita huyu ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anakwenda kupewa thank you katika dirisha kubwa hili la usajili, na hivyo atakwenda kupatikana mbadala wa Kennedy Musonda. Na tunafahamu amekuwa na kiwango kizuri, lakini kimekuwa akiwalizishi viongozi wa klabu hiyo ya Yanga. Lakini mchezaji mwingine ni Joseph Gede. Joseph Gede pia anakwenda kupewa mkono wa kwaheri katika dirisha hili kubwa, kwa sababu pia kiwango chake hakikuwa kizuri sana, japo alionekana kama anakuja lakini anakataa, japo alikuwa ameweza kusoma mchezo na alikuwa akifunga baadhi ya magoli muhimu katika mechi za klabu hiyo. Lakini Yanga imeona isiwe kesi, itakwenda kuachana naye na kumpa mkono wa kwaheri katika dirisha hili kubwa ili iweze kupata replacement yake na kuhakikisha inaendelea kufanya vizuri. Mchezaji mwingine wa mwisho kabisa kupewa thank you hapo katika klabu ya Yanga huyu ni Okla Magic ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili na ameonekana kutokuwa na kiwango kizuri, hivyo Yanga wataachana na Okla Magic kuhakikisha wanasajili mchezaji mwingine wa kimataifa ili kuifikisha Yanga katika nchi ya ahadi. Sasa hayo ni baadhi ya majina niliyokusogezea hapo, ndio wachezaji ambao wanakwenda kupewa thank you kwenye klabu hiyo ya Yanga. So ningependa pia kupata maoni yako. Una nafasi ya kuweka maoni yako hapo kwenye comment. Je, ni mchezaji gani kati ya orodha niliyokusogezea hapo astahili kupewa thank you na klabu hiyo, anastahili kusalia ili kuendelea kutoa huduma, kuwa ana kiwango kizuri? So dondosha comment yako hapo chini na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tu unapata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.